Yesu si sanamu, si mwanadamu adanganye.
Welcome.
Thank you so much.
Ni mara yako ya ngapi kufika Tanzania?
Siwezi hesabu, ni mara nyingi.
Ni mara nyingi sana. Karibu sana Tanzania.
Asante.
Tumekusubiri na we are excited to see what God is just going to do.
Amen. I'm also excited.
Karibu sana. Umekuwa mmoja kati ya watumishi wa Mungu kutoka Kenya ambao wameweza kufanya huduma zao Tanzania mara nyingi na umeweza pia kupata kibali Tanzania. Hii inakufanya ujisikieje?
Nashukuru Mungu because it's ni kwa neema yake. It's by his grace tunaweza kufika, our music and reach people. And so hakuna kitu ambacho mimi mwenyewe nimefanya isipokuwa kwenda studio kuimba. So he has been faithful, and of course he's faithful to every one of us, but it's just grace that has allowed it to fika huku Tanzania.
Mungu ni mwema sana. Kwa taarifa ambazo Watanzania wanazo mpaka hivi sasa, wanajua kwamba tarehe 13 tutakuwa na Tumaini Live Concert ambayo itafanyika Superdome Masaki, na wewe ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao mtahudumu siku hiyo. Watanzania watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie God's presence, but we're gonna worship the Lord. I think wakati huu nimekuja kumwabudu Mungu kwa sababu nimeona kuna nguvu katika kumwabudu, just giving him praise and glory, ambayo ni kazi ambayo alitupatia kwa kazi ambayo alifanya Calvary. So that's what we have come to do, to lift the name of Jesus. And na wagonjwa wataponya, Mungu atatenda kama Mungu, atafanya kama yeye.
Amina. Sasa tutoke nje kidogo ya Matumaini Live Concert. Wewe ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao mabinti wengi kutoka Tanzania, Kenya wanakuangalia kama mfano wa kuigwa kwa sababu umekuwa ukimtumikia Mungu kwa miaka mingi sana. Sisi wakati tunasoma, binafsi wakati nasoma mpaka sasa hivi umekuwa ukifanya huduma na watu wanakuona. Kwa mabinti ambao wanakutazama wewe kama mfano wa kuigwa, una nini la kuambia?
I think ukikaa karibu na Mungu, he's the one who lifts men, he's the one who anatengeneza watu. And so kaa karibu na Mungu. I mean, just soak, grow, and utaona pia uta bear fruit. Sana sana hizi fruit za kiungu lazima ukae karibu na Mungu. Huwezi kufanya kwa muda mrefu kama wewe ni fake. Lazima ukae karibu na Mungu and you'll always be relevant in one way or another as he wants.
Yes, so I would like you to look to the camera and wakaribishe watu ambao wanatarajia kuja tarehe 13.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mercy Masika hapa, nafurahi sana kufika Dar es Salaam tarehe 13. Tutakuwa pale Superdome Masaki. Usikose, usikose. Itakuwa wakati, it's going to be an awesome time in the presence of the Lord, and we want to see you there. Yes, you come one, come all, in Jesus' name.
Tunajua umechoka, tunajua umechoka na una usingizi pia, lakini tuna shauku sana kusikia akionjo kidogo, kionjo kidogo, ili kuwaaminisha Watanzania kama kweli Mercy Masika yupo Tanzania.
Nina usingizi.
Huyu Yesu.
Okay. Huyu Yesu si sanamu, si mwanadamu adanganye. Tuonane saa tarehe 13 pale Superdome Masaki.
Akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana na.